Tuko wenyewe humu ndani bana.
Daedi akija kujua itakuwa shida kwangu.
Wasiwasi wako tu. Hivi unajua mlichokuwa mnakifanya chote nilikuwa nakifahamu. Bali nilikuwa nawaangalia tu. Niliwahi kufundishwa na watu wazima kwamba kuna muda unanyamaza ili vitu vingine waweze kuvijua zaidi. Kwa nilinyamaza nikifahamu kabisa kipo kitu ambacho kinaendelea kati yako wewe na ndugu yako yeye.
Ina maana mambo tulikuwa tunafanya tangu mwanzo ulikuwa unajua?
Najua yeye anataka iendelee kuwa hivi hivi akiamini sijui chochote kinachoendelea.
Kwa unamaanisha tuendelee hivi hivi?
Nimeenjoy sana na penzi lako jana usiku. Lakini siku zote kila mlamba asali hawezi kulamba mara moja. Atalamba tena tena na tena. Angalizo. Sitaki afahamu.
Siwezi nikamwambia. Najua dunia haina siri. Anaweza akagundua tu siku moja. Anaweza akatufumania. Lote anaweza likatokea.
Kwa sasa sitaki kulizungumzia hilo.
Si.
Yes.
Sasa baadaye basi. Nakupenda.
Nitaki.
Alafu egi. Samahani cho mama.
Hii ni tena ananiacha mpaka naondoka ndo unaniita.
Alafu kuna kitu nimesahau kukwambia. Unajua nimealikwa leo kwenye birthday rafiki zangu. Kwa hiyo inabidi tutoke kutoka kama siku mbili hivi.
Siku mbili hivi.
Ya.
Si unajua mimi ni mke wa mtu, siku mbili itawezekana vipi jamani?
Fanya unavyojua wewe sasa, lazima tuende, ni muhimu.
Siku mbili itakuwa ngumu mpenzi wangu.
Kwa hiyo inashindikana. Basi kama inashindikana fresh, mimi nitatafuta mtu mwingine yani. Hiyo ndio tabu ya kudate na wanawake za watu. Ah.
Sawa, yote yanatokea wapi? Ha? Basi mimi nitafanya ninavyojua mimi. Japo hili swala ni gumu sana ila nitajitahidi.
Ndio majibu ninategemea kutoka kwako.
Alafu hayo mambo ya kuniambia kwamba sijui utatafuta mtu mwingine, sijui mwanamke mwingine, unajua mimi roho inaniuma na sipendi, na unajua jinsi gani ninavyokupenda.
Yaani mimi ndo maana nakupenda sana. Kwa hiyo kama kawaida huku basi mimi na yeye tena.
Vipi wewe? Mbona ndoo zinakudondoka?
Siko sawa, umenishtua. Vipi mbona umechelewa?
Ah, kuna mambo tu yako sawa. Vipi sawa?
Tazama uzuri wako dale, nikufananishe na nani? Ni chakula na kihapo dale, wendo wangu wa thamani. Tena mimi napenda ukitabasamu, mashavuni madimpo dimpo, uvae shela ninyonge tai, akitutenganishe kifo. I swear I don't lie, nitakupenda till I die, nitakutunza kama yai, ukiniacha I'm gonna die. Nimepanda tabibu kanifuta jasho, panapouma kantibu kanitoa miwasho. Mwenzenu nimepanda tabibu, yeah. Panapouma kantibu kanifuta jasho, na siwezi kumficha, nimempata.
Oh. Bah,
Uko poa.
kumekucha.
Babe, mbona umelala hivi? Umelala hivi na sio kawaida yako.
Eh? Ah. Yote jana nilikuwa napunguza nguo. Sitakuwa nimejisahau nimepunguza mambo ya chini.
Sasa Abdalla kichwa wazi akisimama asubuhi itakuwa na mtu tunalala na mtu ndani. Usifanye tena bwana.
Bye.
Safi.
Poa kusichao. Kunakucha. Maybe send cousin blue weekend. Hey, I mpaka saa 4.
Haina shida.
Apate listen.
Natamani kukaa na wewe anytime kama hivi. Sema ndio hivyo, kazi ni tubana, tuna siku moja tu za kupumzika. Siku kama hivyo najua inakuwa ni vizuri zaidi, napata muda una discuss maisha. That Pairs Channel. Hivyo unanipenda?
Swali gani unaniuliza hilo mume wangu?
Kuna wakati wanaume wote tunapenda kusikia kauli zenu mkituambia mnatupenda. Hata kama najua kama unanipenda, sio nataka kusikia kwenye kinywa chako.
Nakupenda. Na unajua wewe ndo kipenzi changu.
Na unaniahidi utakuja kunisaliti.
Siwezi.
Kweli? Nafurahi sana. Unajua usiku wa jana umekuwa tofauti sana. Jana umenipa mapenzi ambayo sijawahi kupewa toka na kufahamu. Yaani sijui nizungumzeje. Yaani umejua kunibidua bidua, umenionyesha jinsi gani unajua. Kiukweli jana umenifanya niamini kwamba mpenzi wangu wa kila siku unakuwa mpya. Nimsifie sana kunguru wako. Aendelee kupewa sifa zote yani. Kwa sababu unabadilika, leo unakuwa hivi, kesho unakuwa hivi. Yaani kwa jana umenifanya nimefurahi sana.
Ina maana siku zote za nyuma ulikuwa enjoy.
Mungu wako aendelee kupewa sifa zote yani, kwa sababu unabadilika, leo unakuwa hivi, kesho unakuwa hivi. Yaani kwa jana umenifanya nimefurahi sana.
Ina maana siku zote za nyuma ulikuwa enjoy.
Sijamaanisha hivyo, furaha huwa zinazidiana. Kuna siku unafurahi zaidi, kuna siku unafurahi kidogo, kuna siku. Kwa hiyo tukio la jana umenifanya nimefurahi sana. Umenibidua, umenipeleka, umefanya hivi. Yaani kitambi chote nikaa kama nimekiweka pembeni. Umenipa mapenzi mazuri sana. Na kingine chonishawishi, chozidi kunipa burudani, umebadilika yani. Kimekuwa kama mtoto. Kimekuwa si nizungumzeje yani. Jana. So amazing sana.
Asante.
Kwa sikufanya makosa kukuoa kabisa. Unajua sometimes watu wanakosea kitu kimoja. Mwanamke ukimuoa, kabla hujamuoa mke kwenye mahusiano, anaweza akawa anajionyesha yuko hodari sana kuonyesha anajua mapenzi, kufanya kila kitu. Lakini ukishamweka ndani vile vitu afanye. Ila tofauti kwako, kwani wewe kila siku unaona unabadilika. Sasa kubwa ya jana. Jana umepiga yani kubwa nzito. Uko kama katoto yani. Nikikumbuka sema uko tofauti kabisa.
Kwa hiyo siku zote za nyuma ulikuwa enjoy.
Na enjoy like kwenye furaha, furaha huwa zinazidiana kipenzi. Furaha zinazidiana, furaha ya leo haiwezi kuwa ya jana, haiwezi kuwa. Kwa hiyo siku zote huwa na enjoy, ila jana nimeenjoy zaidi. Nimeenjoy sana.
Mungu wangu. Mbona kama anapata mashaka? Yaani ni amefanya mapenzi na mimi. Au ameshastukia issue ninayoifanya? Au Fatuma amelala naye? Alafu ananiambia mapenzi nilompa ni mtamu kuliko siku zote. Huu ni mchezo gani unaoendelea? Ikiwa mimi sijafanya naye chochote usiku wa jana na sikuwepo. Au ananidadisi? Ila nitafahamu tu.
Nataka nikuulize kitu. Uliza. Jana kuna kitu chochote umefanya shemeji yako? Amna. Kwani nimesema hivi? Inamaanisha hivi, jana umefanya mapenzi na shemeji yako? Sababu shemeji yako kuna vitu sasa viongea sivielezi. Kwani nasema jana umefanya mapenzi na shemeji yako?
Egi. Mimi nifanye mapenzi na shemeji yangu alakuwa anajua ni mume wako. Najua sasa huyu ni mume wako. Nikafanya naye mimi mapenzi. Na mimi nitakuwa sina akili kwa kweli. Yaani tembea na shemeji yangu, wanaume maisha huko barabarani? Hapana.
Sisi sitatembea na mume wako.
Kwani kuna nini papa unaambia hivyo umetembea na mume wako? Labda umehisi vitu gani labda? Kwa kweli dada mimi siwezi. Lakini kwa hivyo ulioniambia nimejisikia vibaya. Ina maana mimi hauniamini. Kwa hiyo mimi nakaa na wewe kazi yako unanipa nafanya vizuri. Leo hii nasikia sasa kama hauniamini katoke na mume wako kweli?
Hivi. Sasa au maneno yote yanatokea wapi? Ilikuwa tunakuuliza hivi. Okay, unaweza ukaenda. Kiukweli hili swali linanichanganya sana. Yaani linaniumiza kichwa vibaya mimi. Yaani hata sielewi.
Lazima uchanganyikiwe Egi. Hii swala sio dogo kama unavyofikiria.
Sasa ukiangalia kauli alioniambia mume wangu, eti mapenzi nilompa ni matamu kuliko ya siku zote.
Mimi siamini kwa sababu mwanaume wako kwa kauli aliyokuambia mapenzi aliyopata jana, ina maana yeye hakuona utofauti wowote, au wewe mwili wako haujui na au mwili wa yule rafiki yako haujui.
Na nimemuuliza yule binti kanikatalia kata kata, na kaongea maneno makali. Unajua alikuwa ananikolomea mpaka anataka kunipandisha sauti kunikolomea.
Acha bwana.
Ongea kama umenichoka niambie, niondoke nyumbani kwako, si nini, mimi nakusaidia. Bana nikamwambia mama basi nenda.
Wewe Egi, mimi mwanzo nilishai kukukanya hiyo tabia yako, lakini nishakwambia wewe unawezaje kumchukua rafiki kumweka ndani ya nyumba yako na mume wako na naye chumba kimoja? Unawezaje kufanya kitu kama hicho? Hata kama ni msaada unampa. Wewe unafikiri hata kama amekosea, anaweza kukubali kweli nimekosea? Mwizi ameiba. Anaweza kusema kweli mimi nimeiba ili apate kesi? Hata ningekuwa mimi nisingeweza kukubali, ila inabidi ujifunze.
Au isije ikawa amejua swala la mimi kutoka usiku akawa ananitega.
Ndio hivyo, yani hapo inabidi ujiongeze mwenyewe. Inawezekana ikawa labda anakupima au ashajua kama wewe unaondoka usiku, ndio maana amekutisha ili kusudi uache hiyo tabia yako. Kwa hapo ni akili mkichwa mwako ndio.
Itabidi sasa niwe makini sana.
Na unabidi uwe makini kweli kweli, kwa sababu hii sio swala la kawaida. Na usipojiangalia unaweza kujikuta unampoteza mwanaume wako kabisa.
Yaani hilo swala ndio sitaki litokee kabisa. Kwa sababu sihitaji kumpoteza kipara na sihitaji kumpoteza mume wangu, wote nawapenda.
Basi ndio inabidi ubadilike, achana na hiyo tabia. Badilika basi. Sasa utajua mwenyewe utawapanga vipi hao mabwana zako ili mambo yaweze kwenda sawa.
Ndio na mtihani mzito.
Pole sana. Kwa hapa inabidi tu kuwa makini, kuongeza umakini. Kuwa makini na yule binti, kuwa makini na mwanaume wako. Na usirudie tena kitendo cha kuacha tena pamoja. Kwanza ikibidi mimi natamani hata ungemfukuza tu yule binti kama ingewezekana.
Vipi mwanangu vipi?
Jambo kwaje?
Kama kawaida mwanangu.
Kitambo.
Vipi?
Hivi unakaa mitaa hii?
Mimi nakaa mtaa nyuma tu, mtaa mrefu hapo.
Na mtaa mrefu kuna demu mmoja namfuataga mwanangu hapa.
Hujaacha tu mwanangu.
Unajua tena mzee wa chapa ilale babu. Kuna mtoto mmoja kanishika kinoma hapa.
Hujaacha tu, hujaacha tu, chapa ilale.
Na demu wangu mmoja mkali kinyama rafiki yangu.
Hujaacha tu chapa ilale.
Oya, ananichanganya huyo mtoto. Mtoto ananichanganya mwanangu. Si unajua tena mimi mzee wa kulima heka babu.
Limo unalima kweli.
Oya mwanangu, huyo mtoto basi ananichanganya. Mtoto anatuma sahau tu. Unajua tena mambo yangu yale. Oya hatari huyo mtoto yani kila siku mimi nikitoka zangu mbele yani lazima mimi nije.
Bado zile mishi zako unafanya tu zile za kusafiri.
Kabisa kama ndio maana nikija huko ni lazima kwanza nifikie kwake. Mbona kaniroga vile yule mtoto. Mtoto fundi.
Basi nitakuwa mimi namjua huyo, nitakuwa namjua anaitwa nani?
Demu anaitwa nani huyo? Anaitwa sorry good. Hello. Poa basi chap chap chap. Poa nakuja. Oya mwanangu bigi. Tutasomana mwanangu, kwanza nigie namba yako.
Okay, da.
Wewe tutasomana. Unajua mwana, unajua tena mwanangu mambo yetu hayo. Wewe ze chapa ilale. Unajua tena.
Mtoto hatari, ukija ule mtaa wewe ni cheki tu.
Basi baridi mwanangu.
Mimi ndo mtaa wangu, afu mimi niko mtaa ule.
Tutasomana. Mwanangu bigi. Oya isha hilo baba. Saluti.
Najua kila kitu kwenye maisha kina njia zake.
Naelewa, lakini hivi unajua hakuna kitu ambacho kinaumiza sana kwenye maisha ya kibinadamu kama mapenzi.
Yeah.
Tunafanya vitu vyote, tunahangaika, tunatafuta riziki, lakini yote kwa sababu tuishi vizuri katika mahusiano yetu.
Yeah.
In case inapokuwa inatokea tatizo lolote ambalo linakufanya unakosa raha katika mahusiano au kwenye mapenzi, unaweza ukabadilisha, ukaharibu system nzima ya maisha yako.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua wewe ni rafiki yangu na ifike kipindi ni lazima tuweze kuambiana ukweli, kwa sababu wawili wanaofanana ni lazima pia waruke pamoja. Namaanisha hao ndege. Wewe na mimi ni ndege. Kwa hiyo tusipoambiana ukweli sisi ambao ni ndege, utakuwa urafiki wetu ni wa kinafiki. Unaumia sana kwenye mapenzi na kusikia unalalamika, lakini ukweli uko hivi. Mwanamke ambaye alikuwa ni sahihi kwako si mwingine zaidi ya Husna. Huku kwingine kote ninaona ni unapita tu unahangaika, lakini toka awali nilikuwa nakushauri kwamba Husna ndio mwanamke sahihi kwako. Sijui unanielewa? Sasa leo unazidi kulalamika, unahisi mimi nitakusaidia nini?
Unajua sasa hapa tunazungumzia ndoa, sio mahusiano. Tayari mimi ni mume wa mtu na tayari ninayemzungumzia ni mke wangu. Sasa just imagine unakuwa na mwanamke unafahamu fika kabisa mwanamke anakusaliti, eh? Mke wangu amefika kiwango ambacho mimi ananiacha kitandani nimelala na ndugu yake, yeye anatoka anafuatwa na mwanaume anaondoka, eh? Na najua kabisa anafuatwa na mwanaume usiku kucha, anarudishwa asubuhi. Yaani ananiacha kitandani mimi, ananiona kama mimi sifahamu kitu. Yule rafiki yake ambaye tumemstiri pale anapanda kitandani, ana pretend kama yeye ndo mke wangu nimelala naye, kwa sababu anajua mimi ni mchovu, nikirudi kazi, unajua kazi zangu zilivyokuwa ngumu, nikirudi nimelala hoi, anaenda kwa mwanaume mwingine, nasikia gari linamfuata usiku, umeelewa? Anarudishwa asubuhi zaidi ya mara tatu mara nne, analala nje.
Hebu kwanza, unamaanisha kwamba haya mambo anayafanya mke wako? Au ngoja, kuna mwanamke mwingine ambaye anamweka kama likava, sivyo? Kwamba wewe ukishtuka ujue kabisa niko na mke wangu.
Yaani iko hivi, kuna mtu alimleta nyumbani akimaanisha kwamba ni ndugu yake anahitaji kumsaidia, na kama unavyofahamu chumba changu ni kimoja, kwa nikaamua kumstiri yule ni shemeji yangu, kwa sababu alimtujuzi kwamba ni mdogo wake. Kwa hiyo analala kwenye kochi, mimi na mke wangu tunalala kitandani, ili mpaka pale atakapokuwa mambo yake yamekaa sawa ili aondoke. Kwa hiyo kumbe yeye ametumia ile kama ni fursa, Yaani kama ni fursa yeye kupata nafasi ya kufanya ujinga wake. Huwezi amini ndugu yangu, usiku mwanamke ananiacha mimi kitandani, mume wake wa ndoa. Anatoka anaenda nje, najua kabisa amefuatwa na mtu. Anarudi asubuhi, nafahamu kila kitu, ila wao wana play part kuamini kwamba mimi sijui chochote. Yaani mwanamke ulimpenda ukaamua kumweka ndani, nimeacha wanawake wangapi? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaniumiza sana ndugu yangu. Yaani hapa nimevumilia sasa, nimeona kana nikikaa nalo lile jambo naweza kunitafutia matatizo.
Mwanzo umesema kwamba unazungumzia ndoa. Namaanisha unasema kwamba unazungumzia kuhusu mke wako. Na haya unayopitia simaanishi kama eti siumii, naumia pia kwa sababu la kwako la kwangu. Lakini fike kipindi bado tusimame kwenye msimamo wa kuambiana ukweli. Awali nilipokushauri kuhusu kumuoa Husna, ulipinga. Na naamini kabisa hata saizi nitakachokushauri utapinga. Kwa sababu pamoja na kwamba ukiumia ukihitaji ushauri kwangu huwa nakushauri vizuri, lakini bado unabaki kwenye msimamo wako. Brother, huyo sio mwanamke sahihi na atazidi kukuumiza. Cha kufanya, hebu kaa naye kitako, mwambie ukweli na ajue dhahiri kama hili jambo wewe unalifahamu. Pengine akifahamu kama mabaya anayoyafanya unayafahamu wewe, anaweza kaacha, kuliko kukaa kimya pasipo kumwambia, anaendelea kukuteketeza, na mwisho wa siku kitachozaliwa unajua nini? Ni maradhi. Siku zote mficha malazi kifo humuumbua. Sasa isije kafika wewe tena umauti ukakukuta kwa upumbavu. Mwambie ukweli kwamba unachokifanya si sawa na anakijua ni A, B, C, D. Lakini ukisema tukae kimya, uchunguze, ufanye nini, brother, nisikilize, sio wakati wa kusubiri tunda lioze. Tayari limeiva, lichume liweze kuliwa. Na kuna kitu inabidi ukifanye. Mimi ningekushauri kwamba ungejaribu kukaa naye chini, zungumza naye. Pengine akishagundua tabia zake kwamba anazifanya ni hizo na umegundua, ataacha kufanya. Sijui unaelewa?
Shemeji. Sasa Daudi mfano hapa akitoka akiniona.
Ah, shemeji. Unafanya mimi mtoto mdogo basi sijui eh? Ina maana ningejua kwamba yuko hapa ananiona mimi ningefanya hicho nilichokifanya. Najua hapa hayupo ndio maana nimekushika shemeji. Eh?
Na mwenyewe mpendeza.
Kweli. Ah, kweli. Manyoya yalikuwa mengi hapo nakosa muda hata kwenda kunyoa, kwa nikapata leo off kidogo. Ngoja nikanyoe nipunguze nywele. Kwa kidogo nsamu nsamu.
Anavutia.
Ah, vipi huyu yupo?
Daudi ametoka, anaga anatoka tarudi baadaye jioni.
Ni kama kawaida yake. Mimi nikitoka basi naye anatoka. Siku kama hii ya weekend mumewe niko off, nataka tushinde wote nyumbani. Yeye hajulikani weekend, hajulikani nini, yani wanawake bwana. Ila mna shida kwa sababu upo. Sio mbaya. Naweza nikataka tena. Okay, basi sawa shemeji. Ah, poa.
Ndaki nipite kitu.
Hamna bwana.
Haya, mimi nipo nafanya zangu nafua.
Shemeji. Shemeji bwana.
Vipi, mbona yaani simu zako zimenishtua sana leo? Kuna nini sasa?
Unafahamu kabisa kwamba ikilia kwangu simu moja tu pap, basi nina jambo. Na jambo kuna jambo ndani yake.
Kuna kitu kimenifanya niweze kukutafuta.
Niambie, manake
Una shauku ya kujua eh?
ndio maana nimefika mapema.
Unafahamu kabisa kwamba wewe Husna ndo kila kitu katika mlolongo wa maisha yetu, hususani mimi na Faisal, lakini hasa Faisal. Nimekupigia kwa sababu ya Faisal. Faisal ana tatizo moja kubwa sana, ambapo kila ninapomtazama naona kabisa muda wote hata kusikia amekufa sishangai.
Kwa nini?
Oh. Faisal anapitia katika wakati mgumu mgumu mgumu, na katika zunguka yangu kutazama kote nikasema tiba ya Faisal ni mtu mmoja ambaye anaitwa Husna, ambao tiba ya Faisal ni wewe.
Niambie, unaongea sana.
Sikiliza, ndugu yangu ameoa yule mwanamke, lakini ameoa dudu, sio mwanamke. Namaanisha mwanangu anapitia katika wakati mgumu sana na yule mwanamke. Mwanamke anampa shida ambazo kiukweli yule jamaa ni sababu tu mwanaume, lakini angekuwa ni mwanamke, kwa sababu wanawake mna roho ndogo, angekuwa shajiua.
Jamani.
Wakae chini waongee, wewe kuweza. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unajua ishu ambayo ipo yeye Fei kama Fei ni kwamba anajua kabisa yule ni mkewe, na kama mke unajua kuacha sio rahisi unavyofikiria, lakini kwa wakati uliofikia saizi naona kabisa yule Fei anaweza kumwacha yule mwanamke, na wewe ndio muda wako na ndio nafasi yako ya kuweza kuitumia. Unajua mtu anapokuwa kwenye stress na ukiangalia hata wewe pia unamhitaji Fei, ndio nafasi yako.
Sawa, sasa wewe fika kwamba unajua jinsi nilivyopambana kwa ajili ya Fei mpaka anaingia kwenye ndoa, na unajua fika kwamba jinsi gani ninavyompenda Fei, lakini nimeshindwa. Hiyo fika muda sasa nimechoka. Mimi pia binadamu nachoka, nimechoka.
Hebu nisikilize, usiniambie kwamba uwezi. Wewe umtaki Fei. Sema tu ukweli wako.
Sio kama simtaki,
Kama umtaki nielewe, kama mwanangu umemkacha, nina nini fresh bigiji za ukanga mafuriko ya nyasi, mwanangu umtaki tena, nipange.
nampenda, yani nampenda na nitampenda na ninaendelea kumpenda.
Hebu sikiliza, sikiliza.
Siwezi.
Kama unampenda Fei, shikilia msumari, afu weka gia. Nisikilize mimi sasa nakupanga. We mwanangu, hakuna shemeji ambaye tunamkubali wana wote wa Fei zaidi yako wewe. Kila mtu akienda ambi ulimwacha mwanamke sahihi. Kila kokota anakuenda Fei anaambia ulimwacha mwanamke sahihi. Ninavyokuambia hata leo mimi nimetoka kumchana kwamba ulimwacha mwanamke sahihi ambaye ni nani? Ni wewe. Sisi wana wote tunakubali wewe, ulikuwa unamheshimu mwanetu, alafu wewe mwenyewe unazingatia mambo fulani. Mwana akisema hivi unamuelewa, sisi tunakupenda wewe. Mimi nakuomba kama rafiki yake Fei, nakuomba pia kama shemeji yangu wewe. Chukua nafasi hii ukazungumze na Fei.
Unajua nini? Sawa, naweza nikarudi kwa Fei, lakini fika kwamba unajua jinsi gani nimelia sana kuhusu yule mwanaume, na Fei anajua jinsi gani ninavyompenda, hata pia wewe mwenyewe unaelewa. Na mpaka anaenda kuoa, anafanya nini, yote haya alikuwa anajua, na nimepambana sana kuhusu Fei. Pia unataka nirudi huko ambako nilikuwa nimetoka. Sasa hivi kidogo nina furaha, sio kama zamani. Hata wewe mwenyewe unaona jinsi gani sasa hivi mwili wangu unaanza kurudi.
Ndege anaweza karudi.
Jamani, wewe ndio umetoka kuniambia hapa nikakuaga kwamba narudi jioni. Hofu yako iko wapi?
Kuna dharura jamani.
Usiogope, sawa. Mimi naelewa, sawa. Hakuna mtu anaweza akatokea hapa. Nimeshindwa.
Mimi naogopa shemeji.
Usiogope, sawa.
Naogopa.
Usiogope. Usiogope. Hey, baby. Na unaswampa eh. Niambie.
Acha tu shemeji. Maisha yenyewe yako wapi haya bila kuzurura?
Niambie shemeji.
Shemu, nilikuwa nataka nikuombe kitu. Naomba ile issue tuliongea usije ukamwambia Egi ukanitaja.
Una wasiwasi na nini?
Si nayokuambia kuhusu hizo habari zake.
Shemeji, mimi sio mtoto mdogo unajua. Mimi nafahamu kila kitu. Alafu najua kabisa Egi wewe ni rafiki yake. Siwezi kumwambia. Na nitamwambiaje kitu wakati najua wewe ndio unanitoa mimi kwenye moto na unaniweka sehemu sahihi.
Yeye ni mume na mke, afu unajua kwenye mapenzi kuna mengi.
Siko hivyo, mimi sio mshamba wa mapenzi. Mimi naelewa. Unajua mimi namwacha mke wangu afanye hicho ambacho anachokifikiria yeye yuko sahihi. Kwa sababu hakuna aliyemlazimisha kuolewa. Yeye alikiri mwenyewe na akakubali kwamba mimi niwe mume wake. Kwa hiyo hicho ambacho anakifanya nataka nione mwisho wake ni nini, kakusudia kitu gani. Na ndio maana pale unapokuwa unanipa taarifa kuhusu mke wangu, unaona sikurupuki, simwambii chochote, sifanyi chochote. Nataka kujua lengo lake mpaka mwisho wa huu mchezo utakuwa ni kitu gani. Kuna kitu nataka nikuulize. Huyo mwanaume ambaye yuko naye wewe unamfahamu?
Mwanaume.
Niambie, tunajua unamfahamu.
Mimi naomba tuongee siku nyingine. Siku nyingine bwana, tutaongea. Bye.
Shemeji. Shemeji bwana, mimi naogopa. Mimi naogopa saizi mchana.
Sasa unaogopa nini? Unaogopa nini?
Saizi mapema. Ndege anaweza karudi.
Jamaa, wewe ndio umetoka kuniambia hapa nikakuaga kwamba narudi jioni. Hofu yako iko wapi?
Kuna dharura shemeji.
Usiogope, sawa. Mimi naelewa, sawa. Hakuna mtu anaweza akatokea hapa. Nimeshindwa.
Mimi naogopa shemeji.
Usiogope, sawa.
Naogopa.
Usiogope. Usiogope.
Ni vipi mwanangu?
Oh, fresh. Karibu sana mtaani kwetu.
Da fresh mwanangu. Mazingira vipi sasa?
Kiukweli mchizi anasumbua sana mwanangu kuhusu ulipaji. Mpaka imefikia kipindi nafikiri tuache kufanya naye biashara.
Kwa hiyo inabidi kama mtu ambaye ni msumbufu inabidi tumcancel. Nadhani unaelewa.
Hata mimi nilikuwa nafikiria hivyo kwa sababu kila tukimpa mzigo kutoa fedha sasa ndo kama hivi anakuwa anatusumbua.
Yeah.
Tofauti angalau kidogo, mara ya kwanza alikuwa vizuri, lakini sasa naona kabisa anazingua mwanangu, hataki kutoa mzigo.
Tony lakini si fresh Tony.
Tony nilimpigia simu. Alisema wiki inayokuja anaweza akamaliza kazi. Na mwingine anayesumbua kidogo Sam. Sam naye japo ulipaji wake ni taratibu, lakini naye ana usumbufu. Mpaka inafika kipindi yani bora tu cancel mwanangu.
Sasa sikia. Mtu ambaye haeleweki bwana, tusifanye naye biashara. Sio, umeelewa ndugu yangu?
Hiyo kweli mwanangu.
Mimi mambo ya usumbufu usumbufu sipendi, mwenyewe unaelewa.
Yaani mtu unampa mzigo vizuri kirafiki, lakini akishamaliza mzigo sasa kukupa pesa anakusumbua mwanangu.
Inakuwa nani? Sasa hii, alafu kuna kitu nimekumbuka mwanangu. Hivi Bigi anakaa mitaa hii?
Bigi anakaa mitaa hujui?
Ah, sijui nimekutana naye leo mwanangu kanenepa kinoma.
Yule ndugu yangu kama unamkuta ananenepa, ni asili yake tu. Bigi anapitia wakati mgumu sana.
Stress kivipi sijaelewa.
Oh, si mke wake mwanangu.
Mm.
Yaani mke wake mwanangu yule sio mwanamke. Yaani mke wake anampitisha mchizi katika wakati mgumu sana. Yaani hatukamkuta yule bwana anazidi kuwa bonge.
Mm.
Ni asili tu. Kwa sababu ningekuwa na ni mimi wembamba wangu huu, ndugu yangu hapa mtaani kwangu wangesema kwamba nina ngoma.
Mm.
Ila mchizi yule pamoja na wakati anaopitia mgumu, mshikaji wangu akondi.
Unajua sijakuelewa bado. Yaani anampitisha kwenye wakati mgumu upi? Changanya mfunguka.
Sikiliza nikwambie sasa.
Mm.
Yule demu wake ana mwanaume mwingine, ina maana anapigwa na muuni mwingine.
Mm.
Alafu ubaya zaidi, mchizi anaelewa kabisa kwamba demu wake anapigwa, lakini hajui anampiga nani. Ila anaelewa kabisa demu wake yule anamchiti. Ila anayemchiti sasa ndio hamjui nani.
Mm.
Hata mimi mwenyewe simjui, ila light ningemjua mtu anayemchiti ningemwambia mwambo nampitisha mwanetu katika wakati mgumu. Yaani mwanangu anapita mchizi wakati mgumu kinyama.
Mm.
Lakini yote nikamwambia umejitakia. Kwa sababu alimwacha demu mmoja mzuri mzuri mzuri, mshikaji wangu. Demu mmoja hivi anaitwa Husna.
Ndio.
Ana adabu zake. Mwanamke mwanangu ambaye anajua sheria ya mwanaume kuishi naye. Akambwaga. Kaenda kwa huyu mwanamke wake mwanangu. Oh.
Mimi bwana ndio maana mimi naangalia, ndio maana mimi sitaki kuingia kwenye mambo ya ndoa unajua. Mimi mambo yangu mimi nakata naweka chapa ilale bwana.
Umeanza ndo nyie sasa. Wewe mwanangu wewe ndo nyie sasa mnaanza kudokoa dokoa.
Mimi sitaki stress kama hizo ndugu yangu. Umeona?
Umefuata nini hapa? Eh? Umefuata nini? Eh? Umefuata nini nyumbani kwangu? Eh?
Simekuja kukusalimia.
Sawa, Husna, kusalimiana sehemu nyingine. Si unajua kama mimi nimeoa, eh?
Kwani kuna tatizo?
Sasa hivi mke wangu akikuona hapa Husna inakuwaje? Na anakufahamu kabisa kila kitu, anakujua kabisa. Eh?
Kuna tatizo gani kama ni salamu tu?
Kama unahitaji kuzungumza na mimi, nitakutafuta tuzungumze. Sawa? Nakuomba uende.
Utatafuta leo.
Leo.
Promise. Sawa, basi hata ni
Eh. No. Husna, hapa watu wananiona mimi ni mume wa mtu, nataka kuniagi mimi mume wa mtu. Nenda please. Please nenda. Sawa. Poa. Nakutafuta. Sawa. Nenda Husna, nitakutafuta.
Samahani, alokuja kugonga hapo nje ni nani?
Ni ex wangu.
Samahani lakini kama nakukwaza. Kwani bado una hisia naye?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Nimekuona ulivyotoka na ulivyorudi tofauti. Nimekuona umetoka uko sawa, afu ulivyorudi yani umerudi tofauti sana.
Kwa sasa hivi siwezi kuzungumzia chochote kwenye hilo kwa sababu ni mapema sana.
Sawa, sikupangie unijibu au la, ila samahani tena kama nakukwaza. Hivi hiki tunachokifanya hatima yake ni nini? Na una mpango gani na mimi? Ama nipo kwa ajili ya kufurahisha tu?
Maana sielewi, unaniacha njia panda.
Baki ukiamini hivyo hivyo kwamba upo kwa ajili ya kuniburudisha tu, kwa sababu kama ni mapenzi nikiongea itakuwa ni mapema sana, kama ni hisia pia nazo itakuwa ni mapema sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi wewe baki kuwa kama unaniburudisha tu. Maybe siwezi kujua kitu gani kinaweza kutokea kati yetu, lakini hisia za mapenzi, nisiwe muongo, sina. Husna, nimesikiliza wito wako.
Ndiyo, kwanza nashukuru sana kwa kuweza kufika, kwa sababu sikutegemea kama ungefika.
Hamna, unajua kwenye maisha yetu ya mahusiano mimi na wewe hukuwahi kunikosea, ambacho cha kusema nichukie kana kwamba ukiniita kutaka kuonana na mimi nisihitaji kuonana na wewe. Ndio maana nimekuja tu haraka, japo tu kwa mazingira yale ilikuwa hayapendezi, kwa sababu pale ni nyumbani na niko na mke, nikaona haitakuwa picha nzuri tukizungumza mimi na wewe, endapo na mimi mke wangu anakufahamu mahusiano yangu mimi na wewe yalivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo nikaona nipate muda nije nikusikilize.
Nimepata taarifa ya changamoto unazopitia kwenye ndoa yako. Kwanza niweze kukupa pole kwa sababu unapitia changamoto, unapitia wakati mgumu sana katika ndoa yako. Pole sana kwa hilo.
Nani amekwambia?
Na mwingine nani ataniambia zaidi ya Hosea?
Sasa bwana amekosa kuwa na kaba kabisa mtoto wa kiume yule. Ya, nashukuru niseme asante kwa sababu tumwombee matatizo ya binadamu. Unajua kwenye maisha Mungu kaweka nyakati tofauti. Kuna nyakati ya furaha na nyakati za huzuni. Kwa kwangu mimi naamini hii ni nyakati za huzuni ambazo Mungu ameniweka kunipitisha niweze kujifunza kitu pia.
Unajua nini Fei? Hakuna kitu kinaumiza katika mapenzi kama kumpenda mtu na huyo mtu hakupendi, anampenda mtu mwingine, na huyo anayempenda anampenda mtu mwingine. Ndio maana mpaka leo hii Fei, unaona mimi ni mgumu sana kwa katika mahusiano mengine, kwa sababu najitahidi sana kwa katika mahusiano mengine, lakini bado bila wewe Fei mimi siwezi. Najiona sijakamilika kabisa.
Husna, nyakati zinapita na mambo mengine yanaendelea. Kitu ambacho ukifahamu Husna, katika mapenzi sisi wanaume ndo tunapenda, na ndio maana unaweza ukajikuta mwanaume anaweza akawa na wanawake hata 100, lakini akamchagua mwanamke mmoja na ndo akampenda na kumfanya kuwa mke wake. In case unavyokuwa umeshamweka mwanamke kuwa mkeo, maana yake unampenda kwa dhati. Kwa hiyo haijalishi mimi mke wangu kunifanyia kile anachonifanyia, basi nikafanya decision ya maamuzi ya haraka kufanya hiko ambacho wewe unachokihitaji.
Eti nini Fei, mimi sina haraka sana na wewe kwa sababu kama muda wote nimeweza kukusubiria, na unajua nini, yaani sisi wanawake Kuna mapenzi ya dhati hasa kwa yule mwanaume ambaye umeanza naye. Na mimi mwanaume ambaye nimeanza naye ni wewe. Kwani sina haraka sana na wewe, lakini nitakupa muda wa kuweza kufikiria. Najua umeoa, sikatai, una mke na ndoa ya kanisani kabisa, lakini bado still nitakuwa na wewe. Kwa kuwa unapitia katika hizi changamoto, mi nipo. Kwa nini usitumie wakati huu ukiwa na mimi?
Unajua Husna, mapenzi sio majaribio ujue. Mapenzi sio majaribio. Huoni kama nikiamua kuwa na wewe labda tayari nitakuwa nimeshavunja mipaka ya ndoa yangu, eh? Na nitaonekana mimi ndo mmoja wa chanzo wa kuharibu ndoa yangu, wakati mwanamke wangu ndo tayari ameshaanzisha kufanya vile anavyofanya. Hebu niache tu.
Sikia Fei, sikia Fei, mi nakupa muda ufikirie, sawa? Nakupa muda ufikirie kwanza. Kwa muda wote, wakati wote, saa yote utakanihitaji, mimi nipo kwa ajili yako. Usiwezi kwa hilo.
Yaani Egi anaipoteza bahati aliyoipata. Amepata mwanaume ambaye anayemjali, anayempenda. Yaani mwanaume mpaka anaamua kukuoa na anakuweka ndani, basi huyo anakupenda. Feti, umeanza kumpenda mume wa mtu, sasa itakuwaje? Ila mbona kama Egi ameweza kumsaliti mume wake, mimi nitashindwaje kumsaliti yeye? Egi, bahati umeipoteza. Unachosema cha nini? Wenzako tunawaza tutakipata lini? Nampenda sana. Ni mwanaume ambaye anajua mapenzi. Ni mwanaume ambaye ana sifa nyingi za kupendwa.
Shemeji, mbona kama uko sawa?
Niko sawa tu.
Sawa. Egi amenipigia simu. Anadai kwamba nakupigia upatikani. Alikuwa anataka kukuaga. Ana dharura kifamilia. Kwa hiyo ameniambia atachelewa kurudi.
Akosi visingizio, nishazoea mimi. Kwa hiyo mwambie sawa.
Sawa, hivi ndio alivyoniambia hivyo.
Mambo mzima.
Poa, mzima, I miss you.
I miss you too, kipenzi changu.
Sasa baby, sasa
Ah,
Nimekupigia hapa kukukumbusha ile issue ya safari yetu. Si unajua?
Mimi nilimuaga huyo bwana kwamba nakuja, nipo huku kwa mama.
Ya. Ya.
Kuna shida kidogo ilitokea.
Ya.
Kwa hiyo nitamwambia huyo bwana nachelewa, ili mradi wewe uje kunifuata huku kwa mama, tuende kwenye hiyo safari yetu.
Ya. Ah, utakuwa umetisha sana kipenzi changu.
Kwa hiyo wewe utanifuata tena pale, utanifuata huku kwa mama.
Sawa, mimi ndo maana nakupenda sana wewe mtoto unajua.
Nimekumisi.
Unizidi mimi. Unajua eh? Yaani nimefurahi sana.
Nimekumisi.
Unizidi mimi. Sema nini, nipo na mwanangu hapa, ongea na shemeji yako, mwanangu sana, si unajua? Yaani nilimwambia mimi na mtoto kali sasa hivi hatari.
Haina shida. Eh.
Kwa hiyo ongea naye kwanza. Ongea na shemeji yako.
Oi, shemeji. Ngoja kwanza. Huyu
Vipi, mbona umetoa macho?
ndo shemeji.
Yes, ndio huyo mtoto nikwambia.
Aha, kisu sema kakata.
Ah. Kwa nini kakata?